Siku matumbo kila unakutana naye Gea, mwanamke kavaa kapendeza, fasheni tumbo si kwetu.
Mwanamke ana tumbo, matumbo makubwa.
Namba wapi matumbo?
Eh.
Matumbo mpo. Ananyanyuka mtu zaidi kamzidi mwenzie.
Eh.
Tumbo mamodo, tumbo ndo tulivyo. Sasa wewe unapotoka zako huko Mbagala au Kibiti uje kutongoza mtu hapa ana tumbo lake liwe kama una ugomvi nalo, neno si neno tumbo, si auaga hatupendi.
Mm. Yaani
Manyanyaso na miili yetu
mwanaume anakwenda kunyanyasa. Eh.
Mtu akikutongoza Gea anakwambia vengo vangu yako bana, mimi sitaki, mimi navaa gubeli.
Nguo ya kubana. Eh.
Yeye anakulazimisha. Anapokulazimisha ushakuvaa ile nguo yako, ndugu yangu, inatokea kwenye mlango tu.
Mm.
Akutumia message, ndio wewe mwingine, ndio mie.
Mm.
Hilo tumbo vipi? La kinga hili, la kinga ndio kitu gani? Hapa toa tumbo lako. Sinaambia bali tumbo la kinga hapa, la kinga ambayo inanusu nini? Sasa unamwambia mimi nimekupa nivae gubeli umekataa.
Mm.
Nivae blouse ya kuchanua umekataa, utaka nivae nini?
Mm.
Umeona ge? Tumbo makubwa na yanazidi kila siku.
Kubwa.
Ndio maana huku utongozaji wetu tunaangaliana.
Refu. Mm.
Kama na tumbo na tumbo tuwapeni ustaarabu.
Ampatani.
Hatutaki. Mimi na tumbo na wewe mume una kitambi, tunaishi vipi mimi na wewe?
Mm.
Lazima tuchague modo kwa mnene. Na sisi wenyewe ukijiondoka na mwezetu washazoea matumbo.
Ah. Wanaume zenu hawana wasiwasi.
Sana Gea. Utakuta umevalia upepo na kupiga, kitumbo kinaonekana kwa pembeni, mwanamume akija avuta jela pu. Afu mama nani wewe kwamba kasi kuvaa mitandio taki. Tuzoea. Sasa mimi kama mwanamume wangu asema yani wewe hilo tumbo lako dogo.
Mm.
Mimi uwe na mtumbo mpaka na unyanyua na ubwagana, unyanyua na ubwagana. Sasa anaongelea hasira, lakini ukigombana nao mama yo malani.
Ah, bukula.
Mtumbo kama beseni, ukikasika na kutania mke wangu, utania hujui.
Mm.
Hakuna kabisa neno alinali kutoka moyoni mwake.
Mm.
Sasa vile vile huku matumbo la sisi wanene, unajua ukiwa mnene Gea tumbo ndio nalo.
Mm.
Lakini utakuta kijitu chembamba, kitumbo kimemuamba shogangu, afu ndo kashavaa kigauni cha kubana Gea. Na ndio maana kwa wanawake tukitwa zai tunaigeuka kimadamu. So vupu tunaanza tumbo. Ai, si ya kuita wewe. Unafanya hivi shingo kama twiga unamwangalia hivi.
Eh.
Afu unakwenda unalifanya tumbo ndani ngaa.
Unaliingiza ndani.
Unakwenda maziwa yamekusimama kama atakudondoka bio. Kwenye kitu unashia pumzi moja.
Kwa unalibana.
Mtumbo gubula. Sasa ndo tukishaliwa weye, ndo hapo ndo matumbo mwendo mdundo.
Ah, mkiwa mjaliwa mnabana.
Tunabaki hivi. Hapo sio tumepata wageni hao. Kwa hiyo hata mama yako akija kumtuma mtoto kamuite mama yako. Hata tunapoambaga hivyo hatupendi kuongeleshwa. Sababu tunakuwa tuna pumzi. Mama na nini? Ah. Kwa hiyo kisha leo unafanya bu. He, awe limetokea wapi? La kwangu hilo lilibana hapo ndo shale. Wewe niache tumbo langu wewe na kusuni. Mama ndio hivyo. Kwa hiyo tumezoeleka. Na sisi ya matumbo kwa kweli, sisi tunavyotuona yanatusaidia sana.
Mm.
Unaweza kuishi na mwanamke sana mimba hata miezi 7 naamini.
Unamdanganya?
Unaomba sikiliza, unafanya kitumbo bwiku, bwiku, kacheza, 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 kumbe mwenyewe umelichezesha. Maisha mengi yanaendelea. Hivi mimi sasa yani guess kwetu yani tunafaa kushindana. Utakuta kitu kifupi kitumbo kwenye mapaja.
Akiamua.
Hata kwenye tabu tunacheza di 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 di. Ala di di.
Mnaona tu.
Yani tuna enjoy kwa sababu sisi kinga au mtu kafa, tuna maneno yetu matatu: operation, kinga, uzazi.
Kinga. Mm. Mhm.
Naambia yule bwana usinichukie mwenzie operation, nilikuwa sina tumbo mie, kitumbo fya nilivyoza kwa operation hili.
Tumbo limekuwa kubwa.
Nivumilie ndugu yangu, litapungua hili. Sasa mwanaume anakwambia nakuvumilia, wanaume zetu kwa shatuzoea.
Ah. Mm.
Lakini ndo wale wageni wakija ndo tunapata shida Gea. Au imetokea harusi shoga yangu, unachukua tenge lako lile kama ulivyotoka kuzaa, tenge linakuja linaamba hapo, linafungwa kwa upana kwa upana, linakuja linabwanwa pap, zinachukuliwa pini zinaanza kufungwa 1 2 3 mpaka huko chini.
Wanaume wenyewe. Mm. Mm. He?
Unavaa mgauni wako.
We.
Sasa ukishalewa shoga yangu, mama ndio lile pini kwa patufu. Yanasimama kama mishale. Kwa hiyo ukicheza nazo tarabu, jamani mbona mama ukipita kuna vitu vinamkwaruza.
Pili.
Wewe mama unatoa tu damu akiangalia mgongoni ile mpini imekaa kama mishale, imefatuka shoga yangu.
Du.
Mimi nataka kusema kwamba kwa sasa hivi kila mtu ana tumbo lake.
Mm.
Na mtu anavaa nguo unaendana nayo Gea.
Eh.
Lakini utakuta mwingine jamani anataka kuvaa hizo nini za tumbo hataki kuvaa. Alafu anavaa nguo ya mpira.
Tumbo liko bwelebwele kama.
Alafu anaenda mbele. Anakwenda mbele kucheza pale ndugu yangu akiinama. Sisi MC kwa sababu sio MC kwa hataki kinyodo. MC atangaze aondoke.
Mm.
So wenye matumbo yao mjini.
Mm.
Tunapiga kelele ya kwanza, halo.
Sasa hamna mpango wa kufanya mazoezi aondoke.
Mazoezi hatuzofanya sababu sisi mazoezi na mikazi tunafanya hapa nyumbani kwetu sisi na mazoezi sawa.
Wewe toka asubuhi mwanamume anaondoka kazi kwa 3,000. Ukabebe mingozi. Kuanzia saa 1 mpaka saa 12 ngozi kichwani.
Ngozi za ng'ombe.
Ulipwe. Urudi hapa. Hujapika, hujafua watoto wa shule, hujapiga pasi. Mama wewe kazi kama punda. Yaani sasa hivi mpaka sasa jamani, kazi tunazozifanya kizazi kimeshuka.
Fanya.
Nyingi gea kina mama huku tunafanya kazi kama punda. Ndio maana tukunywa pombe tuache tulie. Tunamfuata mwenye baa, mwenye baa. Nimebeba ngozi, nimebeba vitumbua. Biashara kama saba namwandisia. Mie mtu punda.
We.
Mwenye baa kwamba wewe punda, unaanza kulia, mpe bia huyo.
Unakunywa.
Unakunywa unalia. Unaamka saa 12, saa 11 dada yangu, unafagia uwanja, unadeki, unamaliza, unaosha vyombo, unamwandaa mtoto shule. Na ule mtu mzima alotoa hela yake 3,000. Ukamchukulia miogo na chai umpikie anywe ende kazini. 2 kamili ndo kwenye biashara za kubeba ngozi.
Unaenda kubeba ngozi.
Unaenda kubeba vichwa vile vya ng'ombe unavihamisha.
Vichwa vya ng'ombe.
Kichwa kivukua kizito kama jiwe. Ndio maana kwa huku sisi tumetanuka mikono na miguu. Ndio maana ukicheka na mpenzi ukifanya halo, mwanamke ili kono jiwe, kono gumu limezoea kubeba vitu vigumu. Ndio maana kono la kazi.
Kono la kazi.
Ndio maana sisi kwa mambo ya makucha kucha sio ni hatutaki, si kope.
Nyie kope tu.
Kope tu sababu kucha hizi tupata matatizo, kazi yetu ni ngumu gea. Na wanawake wa huku utamkuta kalio lake akitembea ni gumu kwa sababu limekaza muda wote kubeba vitu vizito, anakwenda na rudi, anakwenda na rudi. Na ndio maana hata akimpiga mume wake, mume anapigwa kweli. Sababu kwa wanaume wengi wanapigwa. Tena wanatandikwa vibaya mno gea. Akifanya ujinga sababu mtu akamwambia mimi akimwadiza tu matako, nimefanya kazi kazi kazi, mwanamume ananywea. Mwanamume anangojea kofi. Wa! Kwa hiyo ndio hivyo gea.